Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Kati ya mambo mengi aliyoyasema Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa amemwakilisha Rais, alipiga marufuku matumizi ya lumbesa na mizani isiyozingatia viwango vya kisheria. Kwa bahati mbaya, nasikitika, agizo hilo kutoka kwa kiongozi mkuu na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu Mheshimiwa Waziri Mkuu, utekelezaji wake hauridhishi. Sasa nawakumbusha wakuu wa mikoa nchi nzima na wakuu wa wilaya nchi nzima, kama mnataka kazi katika serikali za CCM, nisikie au nione mtu yoyote anafanya biashara ya aina yoyote bila kuzingatia matakwa ya kisheria kuhusu mizani. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, huyo mtu hana kazi ndani ya CCM. Polisi wapo, TAKUKURU wapo, wataalam wanaosimamia mizani wapo, mishahara ipo, magari yapo, lukapo zipo, maabusu zipo. Hao watu wana jeuri gani na uwezo gani kutushinda? Na kipimo changu kwa Mwanza na Shinyanga ni kwenye soko la zao muhimu sana la dengu. Mtu yoyote athubutu kutumia vipimo ambavyo havikubaliki kisheria kwenye soko la dengu, huyo tusilaumiane. Na wana CCM ndio mnipe taarifa, maana wakati mwingine tunadanganywa, ndio mkuu, tuko tayari kwa utekelezaji, mambo shwari, kumbe uongo mtupu. Sasa wakuu wa kutoa taarifa ni wananchi kupitia viongozi wa CCM. Mkimwona mtu yoyote anafanya biashara ya aina yoyote kwa vipimo ambavyo si vya kisheria, iwe ni gunia, iwe ni debe, iwe ni mzani, katika nchi ya Tanzania, toeni taarifa, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria.